Zamani kwamba alikuwa na mishemishe za Kifrimason na tunajua hata wewe unafahamu, na kuna muda alitubu kama ameacha, lakini kuna muda tuliona kama ameanza kuirudia ile roho ya Kifrimason,
Sasa hivi naona kwenye ufilmaso nikatoka karudi kwenye uchawi au
karudi kwenye uchawi wa kawaida. Sasa mimi sielewi, wewe kama mwenyeji wa haya mambo na unaifahamu tofauti ya Ufrimason na uchawi wa kawaida iko wapi?
ndio huu tunaopambana naye. Freemason ni kama ni kitengo, kwa jinsi ninavyoelewa jamani, sijawahi kuwa Freemason. Ni kama ni kitengo fulani kinachowapatia watu fedha, kwa mimi ninavyojua, na kuang'arisha nyota. Hata kama ni biashara yako basi inaonekana ni biashara kubwa, wateja wanakuja kutokana na nyota walioipata kupitia Freemason. Na
Yaani kwamba pesa zinazokuja
sio za kwa njia ya kawaida.
sio njia ya kawaida.
Ila unaambiwa ufanye kitu kiwe kama kitega uchumi ili watu wasijaji vibaya maisha yako. Kwa hiyo katika kupitia kile kimradi unaweza kushangaa unauza ubuyu tu, lakini wewe ukajenga bonge la jumba ndani ya hata mwezi, ukafanya hichi, watu wakajua jamani ule ubuyu wake unatoka.
Kwamba
Kwenda kwenye uteja kwenye ubuyu kukawa kuna movement nzuri tu. Lakini sasa kupitia wale watu wanaoingia na kutoka pale hata ni 100 100, lakini wewe ndani ya mwezi ukajikuta unamiliki jumba, wewe unamiliki gari, lakini biashara yako ikawa ni ile ile ubuyu.
Ile ile ya ubuyu. Na kuna watu ambao wewe unawafahamu labda huwa wanaenda, kwa sababu umezungumza hata kung'alisha nyota, hatujajua nyota zinang'alishwaje hapa. Tuambie kidogo nyota zinang'alishwaje?
Kung'arisha nyota kuko kwa design nyingi. Kwa mfano kama wasanii, unashangaa mtu kwenye show yake ana tukio lazima pale alifanye, hata kama watu walikuwa wamelala ni wana vibe au anafanya show, lakini ukashangaa watu wakajaa na hana maajabu yoyote hata katika hiyo show yenyewe. Kwa hiyo kule inakuwa si nyota, sio eti sio sanaa ya kawaida, inakuwa una ufilmasoni ndani yake.
Okay, sawa sawa. Hiyo inakuwa sio sanaa ya kawaida, ina ufrimason ndani yake. Ni nyota tu hiyo inang'aa, sawa.
Ndio.
Lakini kwenye masuala ya biashara mimi nashindwa kuelewa, mbona tunaona kuna watu wanapambana na wana spirit kabisa ya biashara. Kwa mfano watu wanawazungumzia sana hawa ndugu zetu wa Kinga pamoja na Wachaga, kuna Wahindi wanawazungumzia kama wanaingia katika mishemishe hizo za kifrimason, lakini nakuta ni watu ambao wana spirit ya biashara, wanafanya kazi, kazi inaonekana.
Yaani usichokijua, kwa mfano labda niwatetee ndugu zangu Wachaga.
Na kwa kuwaje hapo?
Tuseme labda kwa Wachaga. Wachaga wao inakuwa hivi. Mchaga kwanza ana idea ya biashara kikawaida tu. Anachokiongeza Mchaga pale sio Freemason. Ni 10 kwa 1. Wengine sio Freemason. Wengine anafanya ile biashara ndio, anaweza akalitoa toto lake hata akalitoa likawa ndondocha. Likawa tu pale dukani ukiona ni lichafu, aliogi, alifanya nini? Kwa hiyo lile pale likiwa linavocheka mule miela ndani tena inaongezeka. Kwa hiyo yule kalitoa ndoto lake kafara, toto lake kafara. Na watu wengine tena wanaopenda kufanya mambo hayo ya mandondocha, Wahindi.
Okay. Wahindi.
Kwenye maduka sana ya Wahindi tembelea 100% Mengi yana mandondocha mbele ya maduka yao. Wewe unaona ile toto linacheka tu, halijachekeshwa bila sababu, lenyewe linacheka. Kwa hiyo linavocheka pale, mwenzenu ndani mpunga unaingia.
Kwa hiyo kumbe yani mtu anaweza akaingia Freemason akatafuta kitu cha kuweza kuboost biashara yake yani. Na mi sijui, usizani usisi na kuuliza maswali haya mengi sana, mi sijui. Kwani bila yeye huyu mtu kufanya biashara au Freemason hawezi kumpa hela ya haraka haraka tu au waganga, yani kwamba pitia sehemu utaikuta hela unachukua unaondoka.
Yaani mfano bora tuseme labda kama mimi Mama Salama hapa. Sasa hivi unanijua kabisa Mama Salama mimi niegemea ulipo. Maisha yangu hohe haya. Ghafla tu mimi sasa hivi nimiliki jumba, ghafla tu mimi sasa hivi nimenunua kispasho, sijui nimenunua kigari gani, na miliki gari yangu, na miliki jumba langu la maana. Wewe kikawaida lazima ushangae na lazima ujaji. Mama Salama ana biashara kila anamiliki nyumba. Mama Salama kaingia kwenye ufilmaso. Sasa kile wanakiondoa kukupoteza ufahamu wako wewe. Si unaelewa?
Yes.
Wanachokijenga kwake yeye yule mtu, wanakuambia tafuta mradi eka. Kupitia huu mradi ndio watu watabeba jina lako kupitia huu mradi.
I say, Sister Husna, nadhani umeyasikia hayo mambo mengi anayaongea hapo bwana. Wewe vipi, bado kijana mdogo kabisa, hauna harakati hata za kujaribu kuingia huko pengine ukapata chochote kitu, maana ndoa yenu ndo kwanza inaanza. Si haba hata ukimtoa kafara mume wako bwana, afu mkafanya mambo. Au unaonaje?
Hapana, kwa mume wangu hapana, siwezi.
Sasa kama mama yake mwenyewe alitaka kumtoa, wewe ni nani? Wewe umemnyonyesha yule?
Inategemea yeye sasa ana upendo gani na mwanae, ila mimi nampenda mume wangu, siwezi kufanya hivyo.
Hamna bwana.
Kweli siwezi.
Hela inapendwa zaidi.
Hapana.
Usichokijua mama yake alitaka kumtoa kafara, mama yake mzazi. Who are you?
Sasa yeye labda yeye kwa akili zake akategemea atapata mali, lakini kwa mimi hata niambiweje, siwezi kumtoa mume wangu.
Okay, sawa. Vipi wewe ulishawahi kufanya mishemishe zozote za kutafuta hela kwa njia za kichawi?
Hapana, sijawahi.
Chuma ulete,
Ndo kabisa hata sijui.
Freemason, uganga wa kinga, wa Wachaga?
Hapana kwa kweli.
Sasa hela unatafutaje hujafanya mambo hayo yote?
Jamani, mimi nafikiri kafanya kazi zangu napata hela. Kwanza mimi ni msusi nasuka. Najipatia riziki, mume wangu akileta robo na mimi nikileta robo tunakula.
Ufikiri labda hata kung'arisha nyota labda katika nani yako ya ususi kule, kila mtu akiangalia sehemu ya kusuka akose, au anaona kwako tu.
Jamani hapana, mimi namwamini sana Mungu, siwezi kufanya hivyo vitu.
Unamwamini Mungu?
Yeah.
Ni serious unachokizungumza au unatuzuga tu?
Kweli serious. Jamani, riziki haipatikani kwa waganga. Mwenyezi Mungu ndo anaamua kutoa.
Masalama, mambo haya unayajua sana. Vipi wewe uhusika wako uko wapi labda kufanya mambo haya?
Mimi bwana hata nifanye biashara uongo dhambi, maana sitaki kuongeaga uongo. Mimi natrendisha mambo ya watu mpaka yangu. Mimi bwana siwezi kufanya biashara bila kwenda kwa mganga. Lazima niende kwa mganga nikaistue nyota yangu, then pale anipe vijidawa dawa tena watu wakija wanione mimi.
Ah.
Wafanya biashara mtaani tuko wengi. Kwa nini? Lazima nione mimi. Wote wapate, sitaki kuwanyima wengine riziki. Kwa sababu siendi kumzuru mtu, siendi kumuua mtu wala kumloga mtu, naloga nani idea ya maisha yangu. Kwa hiyo ni kawaida.
Ah, kwamba hutaki mtu aingize fitna zake kwenye biashara yako. Kwa hiyo unachokwenda ni kwamba nyota yako ibaki vile vile isififie.
Ili maisha yaendelee.
Kwa hata nikikuta unapika zako sambusa hapa,
Nimehusika.
mambo ni pambe.
Pambe tu mareshi, wazungu wanakuambia wanini wanakuambia mambo mareshi, Waarabu sijui.
Warabu, mambo maresh.
Mambo mareshi.
Sawa sana, mimi nakuelewa sana mama Salama, nakuelewa sana. Sister Husna, chukua maarifa hapo bwana, fanya mambo.
Katapata matilio yuko na mtaalamuna hapa.
Utaalamuna. Okay. Basi fanya basi utaalamuna kwenye ndoa ya Sister Husna hapo bwana.
Imeisha hiyo, mbona ina mbambamba?
Okay.
Oh.
Kuna mengine ya kuweza kuzungumza Husna, si hatujaondoka sasa hivi.
Hapana, ila tu yani na nimeongea na yani namsisitiza sana mama yangu. Akienda huko anifanyie kitu ili niishi na amani na mume wangu.
Kuishi na amani, nimeipenda hiyo, niishi na amani na mume wangu. Okay, mama Salama, basi hebu tupe jiwe moja la mwisho hapo kabla tujaondoka this time.
Jiwe la mwisho jamani, kiukweli wa Tanzania hawa, tuseme kote uchawi upo. Lazima utumie ndumba. Usiniambie tu ufanye biashara zako bila ndumba, wewe Mungu wenyewe umjui. Hata ndumba usijue. Wewe sio kweli. Mimi nanyunyiza tu, sitaki mambo mengi.
Okay. Ah, mimi Mungu namjua bwana.
Wewe unamjua wewe.
Kama humjui kimpango wako.
Mimi nanyunyiza. Yaani siwezi kufanya biashara bila vijindumba. Haki ya Mungu.
Okay.